Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ndugu Nasari, ndugu Tariki na ndugu Muhammad na dada Aisha. Andika Ruqhayya, ewe mja wangu, nimemfanya Ruqhayya kuwa na mipaka katika kila jambo. Hatoweza kufanya kama nyinyi na nyinyi hamtapata kile anachofanya Ruqhayya. Na nimemfanya Ruqhayya kuwa na mipaka katika kila jambo isipokuwa tu anajua kupokea maneno yangu tu. Enyi waja wangu, na mtuma Muhammad bin Abdullah kutoka Madina, na yeye ndiye anayehusiana na sehemu ya Muhammad bin Abdullah. Yeye ndiye anayethibitisha maneno yangu kwa Ruqhayya, kwa sababu yeye ni sawa na Ruqhayya, na hakuna tena nabii baada ya Muhammad, na Muhammad ni mjumbe wangu wa mwisho, na anawaleta mashahidi wangu katika ukweli wangu, na Muhammad bin Abdullah ni sawa na Ruqhayya akipokea nuru yangu, nuru ya Muhammad na Isa ibn Maryam, na wao ni sawa katika ukweli wa maneno yangu katika zama za mwisho hizi, isipokuwa tu Ruqhayya ni mpokeaji wa maneno yangu, na Muhammad ni shahidi wa maneno yangu, maneno ya Isa, na maneno ya Mtume Muhammad. Na Muhammad bin Abdullah ni shahidi wa ukweli wa Ruqhayya, na yeye ndiye anayethibitisha Ruqhayya katika kupokea ukweli wa maneno yangu katika amri yangu, na Mtume Muhammad katika hali ya mtu aliye sawa katika amri yangu, na wao wapo katika safu ya Isa ibn Maryam. Ewe mja wangu, shuhudia maneno yangu kwa ulimwengu ili Waislamu duniani waje katika wito wangu, na nyinyi ni wabeba habari zangu duniani. Kama Ruqhayya angeweza kuwasiliana kwa lugha nayozungumza, hakika Ruqhayya angeyafanya yote bila ya kumletea mzigo yoyote, kwa sababu anaweza kufanya hivyo. Lakini nimefanya awe na mipaka kwa sababu yeye ni mwanamke na si kiongozi. Yeye hataki hivyo, na atasubiri mtu atakayemfanya bila ya husda kuwa mtetezi wake. Na namleta Muhammad bin Abdullah katika amri ya hatima yangu, na huu ndio mwanzo wa hesabu ya mwisho wa zama hizi. Maisha ni mafupi, enyi vijana, maisha ni mafupi. Tambueni, zama zimekuwa fupi na wakati wenu utapita haraka, na nyinyi katika wito wa habari kutoka kwangu. Chukueni njia usalama. Mashahidi wangu wako katika safu ya Isa ibn Maryam. Yeye ni shahidi wa kiyama. Kama ujio wake umewasili duniani, siku ya kiyama imekaribia, na ujumbe wa Isa bin Maryam umefika kabla ya kuja kwake, ishara ya kuwa atakuja katika zama ambazo nimewafahamisha ukweli wa mwongozo wangu kwa kasi, na wao ni mashahidi wa Kasim kutoka kwangu, chaguo langu na amri yangu. Na yeyote atakayebishana na amri yangu, utukufu wangu utaonekana kama nilivyowaletea mwito wangu, na mtaharibika katika kiyama na maafa kwa sababu mmekataa. Nimewasikilizisha sauti yangu kwa Ruqhayya katika ndoto yake hadi dunia hii ikaharibiwa. Kama sio kwa upendo wangu kwa Muhammad, ningetangaza kile nilichomuonyesha Ruqhayya katika ndoto yake, isipokuwa napenda wote wawe salama katika machozi ya Muhammad. Naahidi nitakuja kushuhudia katika mwisho wa zama hizi, na huu ndio wakati wake. Na nimemfahamisha ukweli kuwa Kasimu amepokea mwongozo wangu. Njooni katika safu ambayo nimeihubiri. Okoeni nafsi zenu na familia zenu, na shikeni sheria zangu. Nimesema Qur'ani na hadithi zimekamilika kama mwongozo. Mko wapi nyinyi mliosema Muhammad anafanana na shetani? Dhahiri kwamba Muhammad katika habari ya Kasim katika ndoto zake za mwisho wa zama ni karibu na ukweli. Nimeonyesha washahidi wangu Ruqhayya, ambapo wafuasi wa Imam Mahdi wamewekwa, na nilimtoa roho Ruqhayya kuhisi kile nilichoahidi, yani mashahidi wale watiifu katika mwito wangu. Fungueni sura Al-Zilzalaha aya ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya ya 3 inasema, watu watauliza nini kimeipata dunia? Na wakati huo watu watauliza kwa hofu na wasiwasi, nini kimetokea kwa dunia hii?
Aya ya 4 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, siku hiyo dunia itatoa habari zake kwa wanadamu. Kwa nini dunia inatetemeka na kutoa yote yaliyomo ndani yake? Siku hiyo pia dunia itashuhudia kwa Allah kwa kina kila kitu ambacho mwanadamu amefanya juu yake, wema au uovu, kubwa au ndogo. Aya 5 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu hakika Mola wako ameiamuru hivyo. Aya 6 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, siku hiyo watu watatoka makaburini mwao wakiwa katika makundi ili waonyeshwe malipo ya vitendo vyao vyote. Ruqayya akasema, Mwenyezi Mungu ni mwenye ukweli, ninaamini kila neno lako. Isa ibn Maryam alisema kwangu, ya Allah, kila neno la Allah ni kweli, kila neno lako ni kweli, hakika wewe ndiyo mwenye ukweli ya Allah. Dua kila mwisho wa neno la Allah na hadithi za Mtume. Al-Baqara aya ya 5. Soma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio wenye kufanikiwa. Sema amin ya Allah ya Samio ya Bashir. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.